Bwana Somba ya gang inajitosheleza. Sasa mimi wanangu na mchongo mmoja, au sio bwana? Kuna ile mitikasi ambayo wana tunakagua kagua sana simu za wapenzi zetu. Wewe mwanangu tunafanya hizi mambo?
Ya, tunafanya.
Mara kibao.
Ya, mara kibao.
Sio mbaya ila kwamba kuna kaklipa ambayo kanatembea, au sio bwana? Kamanda, au sio, wa jeshi la polisi akisema kwamba wale ambao wanakagua simu za wapenzi wao kuna mawili katika hayo, au sio bwana mtu wangu? Kuna yule ambaye ataingia kwenye kifungo au kulipa faini kuanzia milioni 5 mpaka milioni 20. Wewe mchongo umeonaje mzee wangu?
Huo mchongo ukagua simu.
Hizi faini na masuala ya vifungo hizi zimekaaje?
Ah, sio poa.
Sio poa. Kwa hiyo sisi tunafanya tunaacha ile mitikasi ya kukagua simu za wapenzi au faini tutalipa na simu tunakagua?
Faini tunalipa na simu tunakagua.
Au sio? Mwana amenipanga kwamba sisi faini tunalipa na simu tunakagua. Wewe mwanangu, huu mchongo umekaaje mzee?
Ah, mchongo hauko poa huo.
Sisi sasa sisi tunakaa wapi hapa? Tunaacha kabisa zile mambo.
Ah, hizo mambo haziwezi zikaachwa kutokana na mazingira, maana ukisema uache, maana hayo mambo yataendelea afu utaishi bila kujua. Kwa hiyo inabidi ujue, yani uwe wazi. Unajua ukweli unamweka mtu huru, anakuwa anaelewa sekta alipo, anapendwa au hapendwi.
Wazi. Kwa hiyo sasa kukagua kagua simu ndo tunaona kwamba hapa mchumba ana cheat au achiti, si ndio?
Uhakika.
Kwa hiyo sisi hapa umesema kwamba sisi simu tunakagua na mwana akaniambia simu tunakagua na faini tunalipa.
Fresh.
Wewe tunakaa wapi na wewe?
Inaenda hiyo hiyo tu, faini kama inalipwa ilipwe.
Humu humu. Na simu tunakagua kiroho safi.
Ili ijulikane kwani faini shilingi ngapi na kuachana shilingi ngapi. Maana faini bwana utoe faini, lakini ujue ushajua ukweli kwamba umechitiwa.
Oh ya.
Ukishatoa faini unapita hivi unamwacha.
Si ndio? Bwana, ilivyo ndio ilivyo. Sisi faini tunalipa, ni tujue kabisa. Mwanangu hapa sisi tunafanyaje mzee wangu?
Ah, fine atoe tu, atoe afu tuendelee kukaguana message zetu hapa.
Bwana, mnawasikia gang, mnawasikia washikaji zangu. Mimi nasema kwamba kitaani kwetu ndio ilivyo kwamba sisi fine tunalipa na simu tunashika kama kawa kama dawa. Mshua nipo hapa ndani ya iaamediatz na hii ni kitaani kwako ya Infotainment. Au vipi bwana? Mambo vipi mwanangu?
Poa, ni aje?
Shwari za kwako.
Fresh.
Hebu wakumbushe washikaji zetu unaitwa nani?
Ah, Anet Msemo, lakini almaarufu Vivianet.
Vivianet. Kwa nini sasa Vivianet na Anet?
Hiyo hivyo tu. Yeah.
Bwana, tukae hivyo hivyo tu, ni hivyo. Sasa Vivianet, mimi na mchongo mmoja leo sio bwana, ndani ya kitaa mshua niko hapa hivi. Kikubwa kwamba kuna ile issue ambayo imetokea sasa hivi. Umeona bwana. Kwanza tuanze, unakagua simu ya mpenzi wako?
Mpenzi mtazamaji au mpenzi nani?
Mpenzi la Azizi.
If necessary. Nitakagua.
Unakaguaga? Umekagua mara ngapi?
Kwa count siwezi kuhesabu, ila hivi nikianga kama kuna kitu nataka niangalie na au kagua vipi?
Sio mbaya hizo hizo ambazo wewe umekagua, ila unajua sasa hivi kama kuna ile mitikasi ambayo vina happen sasa hivi kwamba yule ambaye anashika simu ya mpenzi wake na kukagua anapigwa pale milioni 5 mpaka milioni 20 au akanyie debe jela. Wewe hii mitikasi umeionaje?
Kama unafikiri hiyo kauli kutoka hivyo kama itasaidia?
Wewe kama hapa tunakuzungumzia wewe sasa.
Simu zitakaguliwa vizuri tu.
Na faini?
Huyo ananiona, atakayeniona ni nani?
Sasa si ndio sasa mpenzi kakubamba pap pap, unakagua simu yake akakushika.
Hawezi kwenda kunishtaki na uhakika.
Kwa nini sasa?
Sasa nishtakie nini? Mambo ya wawili ndani.
Sasa si umevunja sheria?
Ningemgoja.
No, si umevunja sheria? Njoo mshikaji, njoo tumalize hapa. Wewe umevunja sheria bwana.
Hamna shida nitajua.
Basi tumzungumzie yeye, ukambamba pap anakagua simu yako. Huoni kama ndo mchongo mwanangu?
Ya kweli. Milioni ngapi vile?
Milioni 5 mpaka milioni 20 pale.
Atatoa kweli yule.
Wewe mwenyewe hujui kama mshikaji atatoa.
Maskini atafungwa.
Bwana, mambo vipi mtu wangu?
Fresh.
Bomba.
Bomba.
Unaitwa nani mzee wangu?
Benson Boniface.
Bwana Somba, hivi mimi na kitu kimoja tu na swali moja tu kwako mshikaji wangu, au sio bwana? Tuanze kwamba una tabia kukagua simu ya mchumba?
Hapana.
Hakuna.
Ndio.
Hujai kukagua hata siku moja?
Hapana.
Sio mbaya, kuna ile tangazo au kuna clip ambayo inatembea, mheshimiwa au sio bwana, kamanda wa mapolisi anasema kwamba wale wote ambao wanakagua kagua au kushikashika simu za wapenzi wao kwamba kuna ile maelekezo kwamba miaka 20, yani faini milioni 20 au kifungo. Wewe huo mchongo umeonaje?
Mchongo haupo sawa.
Hauko sawa.
Ndio.
Kipengele nini sasa?
Hiyo jela na milioni 20. Hamna, haipo sawa.
Sasa tuseme kama wewe ndio ungekuwa ndo wale ambao wanakagua kagua simu za wapenzi wao. Sisi tungekaa wapi? Tungelipa ile milioni 20 ili tuendelee kukagua au tungeingia tu jela?
Bora milioni 20.
Bora Kwa kwamba tunalipa milioni 20 alafu tunaendelea kukagua au imekaje?
milioni 20. Ndio.
Bwana sio mbaya. Mshikaji wetu bana ametusanua kwamba yeye bora milioni 20 ilipwe alafu kwamba kumkagua kagua mchumba nini kiroho safi. Mwanangu unakaguaga simu ya mpenzi?
Hapana, sijai kagua simu ya mpenzi.
Wewe kukaguliwa?
Of course aisha kagua ya kwangu.
Wewe mwanangu hapa tunafanyaje hapa? Ushawahi hizi mambo?
Hapana, je kukagua, sijakagua simu yake. Sijawahi.
Sasa sio mbaya. Huyu mwanangu hajawahi wala hajawahi huyu mshikaji hajawahi kukagua wala kukaguliwa. Mwanangu hapa wewe hujawahi kukagua, sema ushawahi kukaguliwa. Sasa kuna ile mitikasi ambayo ipo sasa hivi ambayo kitu ambacho kina happen bwana, mtu ambaye atakayekagua simu ya mpenzi wake kuna mawili bwana. Kuna ile ambayo atalipa faini milioni 5 mpaka milioni 20 au kifungo. Umeona bwana? Wewe ambaye unakaguliwa au ushawahi kukaguliwa, huo mchongo unauchukuliaje mzee wangu?
Huo mchongo kiukweli hujakaa vizuri kwa sababu itapelekea mambo mengi kutokea katika mtafakaruno wa kifamilia. Maybe mtu ushapata watoto, uko kwenye mahusiano ambao mmesha mko vizuri zeni, akaja akakagua ile simu yako akakuta mambo kama hayo, alafu ukute tayari hiyo sheria ishapitishwa ya kutoa milioni 20 au 15, itapelekea familia nyingi kuharibika, kutengana, kwa sababu ukiangalia kiuchumi katika mazingira ya sisi jamii zetu, hicho kipato ni kikubwa sana katika familia. Ni chache ambazo zinaweza, lakini nyingi haziwezi sana.
Sasa mwanangu, si ndo fursa hiyo, mama mtu akikagua simu moja kwa moja anapata milioni 5 chapo?
Hapana. Kwanza watu kuishi kwa amani ndio kitu cha msingi sana katika maisha yetu haya.
Hivi mwanangu, eti uone fursa kwa mshikaji kwamba mama mtu amekagua simu yeye chap chap akajipigia hela yake?
Sema bwana, hiyo issue na kama vile haina maana kabisa. Sababu unajua nini? Yaani imagine mfano mimi na sasa hivi akague simu yangu alafu nimdai milioni 5 naitoa wapi sasa hivi? Yaani vitu ambavyo kidogo viko nje ya uwezo wa hali ya Tanzania yenyewe ilivyo. Yaani kwa uchumi wa Tanzania ulivyo na hiyo sheria walioiweka, sidhani kama itafanya kazi.
Basi sawa, tufanye kitu kimoja. Basi hiki kitu ni kama mlivyonipanga, basi tuchague kitu kimoja. Tuendelee kukagua simu, tulipe faini au tunaacha kabisa? Wewe kwa mtazamo wako unaionaje?
Hapa mimi natuishi kama zamani tu, uaminifu mwingi. Hata kama ukishika simu basi unachukulia hizo tu, sio kushika simu tena kwenda kwenye message, sio nini, yani hizo unachukulia tu. Kwa sababu mambo kama hayo yapo, hamna asiyetongozwa, hamna asiyetongoza. Hamna, especially kwa mwanamke atapita hapa lazima atongozwe, lazima ombe namba. Kwa hiyo mwanaume achukue tu hizi na mwanamke naye muamini mtu wake, basi maisha yaendelee. Lakini masuala ya faini haya na nini, sio ni kama anamata. Kikubwa ni uaminifu tu.
Sasa sisi tuko tayari kulipa milioni 20 mzee?
Tuko tayari, lakini akiwa na ushahidi labda.
Kwa kwamba sisi simu tunakagua na hela tunalipa au ndo mpaka awe na ushahidi?
Mpaka na ushahidi. Si mambo ya mahakama yale.
Kwa ndo yule buba amekubamba sasa.
Sasa kini boss sina haki au? Sina haki, kama sina haki sawa.
Bwana Somba, wewe brother, kwa mtazamo wako mchongo unaonaje hii sheria ambayo ipo kwamba milioni 5 mpaka milioni 20 kwa yule ambaye anakagua simu ya mpenzi wake au ukatumikie kifungo? Sisi tunakaa wapi?
Mimi? Mimi kwa upande wangu tu kiujumla ni kwamba lazima tu mtu akague simu ya mwanamke, ya mpenzi wake.
Wewe mpenzi wako unakagua?
Mimi nakagua mara moja moja, japo sio sana, ila kitu chochote tu nitakachokikuta mimi inakuwa tu ni siri yangu, kwa sababu siwezi kagua tu kwamba nimrudie tena yeye, hapana, inakuwa ni uongo.
Kwa hiyo sisi milioni 20 ile fresh tunalipa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Kwa kwamba hatuwezi kujizuia kwamba da mbona milioni 20 tufanye mitikasi mengine hivi.
Kwa uongo ndugu yangu, hapo uongo kabisa ndio.
Kwa hiyo sisi fine tunalipa na simu tunashika.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mwanangu hapa amekaaje mzee wangu?
Kwanza hilo swala ni noma sana. Ni riski kinyama. Kwanza mimi kwa upande wangu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi kwa nini simu yake naiacha? Hiyo milioni 20 unaweza kufanya mitikasi mingine mtaani, mwisho wa siku mbele, si unaelewa? Ni uhakika. Kwa hiyo
sisi simu za mchumba nini kiroho safi hatukague yani.
Hamna kukagua kabisa. Achana nayo. Milioni 20 utafanya mambo mengine. Haina haja ya kukagua simu ya mchumba tena, si unaelewa? Ni uhakika.
Sasa ikatokea sasa unakuta sasa mama mtu sasa ndo kakagua simu yako alafu ukambamba. Tunampeleka mahakamani naye akalipe yale madude.
Mwanangu hapa inakuwa ni uongo. Sasa kwanza kiujumla inategemeana na yeye jinsi atakavyopita, yani atakavyoichukulia hiyo mada sasa. Kwamba je, nimpeleke mahakamani au nakuja? Lakini kwa upande wangu mimi uongo, siwezi hata mpeleka mahakamani ndugu yangu.
Yaani wewe unaishi naye kiroho safi.
Kiroho safi kama kawaida ndugu yangu.
Kwa milioni 20 yani ndugu yangu yani. Kwanza tuongee tu na ukweli yani, ukweli wa mambo.
Tuongee ukweli sasa.
Hiyo milioni 20 sasa kaka. Milioni 20 kwa mimi sasa utanianzia wapi?
Kwa kweli mimi hapo naweza nikasema kwanza nilishangaa. Maana hiyo kitu ukija kuangalia katika mahusiano inabidi uhakikishe mpenzi wako kuna uaminifu fulani hivi. Sasa kama serikali yenyewe imeweka hiyo sheria, ina maana tunatishiana kwamba tumruhusu afanye mambo anayoweza yeye. Na ukija kuangalia chanzo cha kujua mpenzi wako yupo na yeye au anakufanyia mambo mengine ambayo haeleweki ni kupitia simu yake. Sasa kupitia simu kama tunavyoona. Kama ananipeleka na mimi nampeleka mbaya mbaya.
Bana, tunasema ubaya ubwela. Umeona bana, mwanetu anatuambia kwamba mbaya ni mbaya, au sio? Ukinipeleka na mimi nakupeleka. Hii ni gengeng ya kitaa na mimi ni mshua hapa Ali Ali, au sio bana? Tunazungumzia hii ni Kitaani Kwako ya Infotainment. Tukutane next time. Anatuambia kwamba mbaya ni mbaya, au sio?
Kama ananipeleka na mimi nampeleka mbaya mbaya.
Bana, tunasema ubaya ubwela. Umeona bana, mwanetu anatuambia kwamba mbaya ni mbaya, au sio? Ukinipeleka na mimi nakupeleka. Hii ni gengeng ya kitaa na mimi ni mshua hapa Ali Ali, au sio bana? Tunazungumzia hii ni Kitaani Kwako ya Infotainment. Tukutane next time.